Tazama Daudi anavyozungumza. Ee Mungu, unirehemu sawasawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako, uyafute makosa yangu. Unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Huyu Daudi anamuitisha Mungu nini? Tazama kitu ambacho anamuitisha. Anamuitisha neema, anamuitisha rehema kulingana na nini? Fadhili zake Mungu. Kulingana na nini? Wingi wa rehema zake. Kuna wengine ambao wanafunzwa kumuitisha Mungu kulingana na matendo yao. Kumbuka Daudi ameishi, Mungu hata alikuwa amemuita mtu ambaye ameishi kulingana na roho yangu Mungu mimi. Daudi hakuenda kwake Mungu akasema, Mungu nakuomba unirehemu kulingana na ile wakati nilikuamini hadi nikaenda kupigana na Goliati. Naomba unirehemu kulingana na vile nilikuamini na sikumguza mfalme wako Saulo. Naomba unirehemu kulingana na vile nimekutembea nikifuata amri zako maisha yangu yote. Na kuna wengine wanafunzwa kuzungumza mbele ya Mungu hivyo hivyo. Wanafunzwa eti unaweza pima matendo yako mazuri na yale maovu. Wanafunzwa eti matendo yako mazuri yakizidi yale maovu basi waenda mbinguni, na yale maovu yakishinda hapo pengine wewe ndio sasa utaenda jehanamu. Kwa hivyo kitu unafaa kufanya wewe kama binadamu ni ati ubalance. Hawajaona utakatifu wa Mungu aliye juu. Hawajaona kwamba hata dhambi moja haiambatani kabisa na yule ambaye yuko kule anasifiwa na makerubi na maserafi. Hawajaona utakatifu wa yule Bwana, na ndiyo maana wanaweza kuzungumza katika njia hii ya kumtusi, na ndiyo maana wanaweza kufikiria kwamba matendo yao yanatosha kutimiza utakatifu wa Mungu. Ndio maana utawapata wakitenda hata matendo maovu, lakini wanasema, oh, mimi huwa naomba mara 10 kwa siku, mimi huwa na bow down mbele ya Mungu, kwa hivyo atanisamehe hata ingawa mimi ni mwasherati, hata ingawa mimi ni mwizi katika kazi yangu, hata nirehemu kulingana na matendo yangu. Daudi ingawa alikuwa mtu shujaa sana, mtu hodari wa Mungu, alipotenda dhambi aliona ule utakatifu ambao ameukashifu, na akalia akasema, mimi naomba unirehemu kulingana na wingi wa rehema zako, kulingana tu na wingi wa rehema zako Mungu. Kama hungekuwa na rehema singekuitisha, lakini ni kwa sababu ninakutambua kama wewe ni Mungu wa rehema, na kuomba unisamehe kulingana na wingi wa rehema zako. Ambacho anatamania, ambacho ni tumaini lake ni kwamba Mungu atamrehemu. Tumaini lake hata hajasema hata kitu chochote hapa kuhusu matendo yake mema. Haja kusema mimi ni hata ni mfalme. Hata hajasema ufalme wake hapa. Amejileta chini ya Mungu. Anionee huruma. Akipenda anionee huruma, asipopenda atanitupilia mbali, na atakuwa haki. Atakuwa haki katika kunitupilia mbali. Atakuwa haki katika kunitupilia mbali. Kwa hivyo mimi neema yangu, tumaini langu tu ni kwamba atanirehemu kulingana na rehema zake. Sikiza sasa, hajaribu kuosha yule uchafu ambaye ameiona ndani yake, hajaribu kuisafisha, anaikubali kwamba hii iko, anaiona na anasema, Bwana, ninaona kuna uovu, kuna uchafu, kuna ubaya. Hautaweza kusamehewa, hautaweza kupata neema hadi uone ule uchafu ulio hapo na ukubali. Ukubali.
Uungame kama huyu Daudi. Anasema ambaye ataniosha ni nani? Ni wewe Mungu wa rehema, ni wewe ndio utaniosha. Mimi nitajiosha vipi na mimi mchafu? Mimi mchafu nitajiosha vipi? Kwa hivyo wewe Mungu, kulingana na rehema zako, unioshe kabisa na uovu wangu, unitakase dhambi zangu. Wewe ndio utaniosha Baba, wewe ndio utanitakasa. Mimi nimejiweka chini ya rehema yako, mimi nimejiweka chini ya neema yako. Anaungama, msikize katika mstari wa 3. Walio na Biblia tufuate tafadhali. Maana nimejua mimi makosa yangu, nimeyajua, nimeijua na nimekubali, na dhambi yangu i mbele yangu daima. Nimekutenda dhambi wewe peke yako, na kufanya maovu mbele za macho yako. Wewe ujulikane kuwa una haki unenapo, na kuwa safi utoapo hukumu. Haungami pekee ili apate neema. Haungami pekee ili apate rehema kutoka kwake Mungu. Anaungama ili kusema kwamba Mungu ni wa haki katika kunihukumu. Kuungama kwake is a confession of God's justice. Anasema Mungu, ukiamua kunihukumu, wewe ni wa haki. Ijulikane kwamba wewe ni wa haki unaponena. Anakubali, hajaribu kudissolve, hajaribu kujitetea, hajaribu kujustify. Na tutaona hiyo ni shida kubwa ya dhambi katika maisha ya watu wengi sana, hata wale waliookolewa upya, waliozaliwa upya. Hata kwa wale waliozaliwa upya utagundua kwamba wanajaribu kujustify dhambi. Unajaribu kueleza dhambi, kwa nini, oh, Mungu, kwa nini hii dhambi lazima niitende? You're trying to give reasons. Daudi hafanyi maneno kama hayo. Na utaona kwamba shida ya kujaribu kujustify dhambi, kuna hatari nyingi sana, kwa sababu tulieleza hapa kwamba hii dhambi ina uwezo wa kukupofusha. Utapata kwamba una